Dadi unayeingia, Mungu akusaidie, Mungu akupe kibali na akupe ushindi. Lakini unaingia na mtoto msichana mjukuu, umemshika mkono, ni kama kalemavu, sijui katoto kanao kupata kalemavu, ni moyo mlemavu, shetani ashinde. Ambapo unaingia naye mahali pale, yani unaingia na kivuli chake, wacha niseme hivyo. Ndio ni Roho Mungu anasema kwamba ata swell, maana ya swell yani inaitwa yani mwili kukondeshwa, yani kukonda ama nini, udhaifu wa kukonda. So kako kidogo kidogo, si kwa shoko, kidogo kidogo si nini. Ile jambo ambalo linasimama mbele zao linakuwa linakufuata mbio mengi mahali pale. Roho Mungu anakudai kuhusu mtoto, na matue mwenyewe unalia machozi kuhusu jinsi ambavyo maisha yalivyokupeleka, kwa sababu vita vimekufuata ukiingia pale kwa mlango. Roho Mungu amenishuhudia kwamba vita vimesimama kwa malango yako hapa hapa Nairobi, huna amani hata kidogo. Then unasema prophet, niombe chini ya mbavu hapa kwa nitaita nini? Kwa kifua, mnaita kifua. Yesu mnaitanga kifua ya chini yake. Unajua jina nzuri ni kifua. Sema amen. Unajua mwingine alikuwa anataka kusema jina si nzuri. Hey, mwili una majina yake. Bwana pewe sifa. Haleluya. Kuna kitu inakukaba chini. Kuna kitu inakukaba na imekusumbua kwa muda, unashindwa nini? Alafu unasugua mwili wako mpaka usugue kana rob na rob na nini inaendelea kwa mwili wako. Yesu Kristo akupa amani. Alafu acha kulia sana. Na kuonyesha naza unalia sana. Na unalia pia unaangalia unaishi na dada. Yaani mkae na dada pia mlilie. Nasema kwamba maisha yetu yaliharibika kwa sababu ndugu zetu walipotelea nje, sio walipotea aje, utanieleza zaidi. Yesu akupe kibali kwa sababu mabishano yako kwa anga, alafu mambo ya makumbusho, yani sherehe ya makumbusho na kujaje mbele zako, vikao ambazo mnaenda kukaa. Yesu Kristo mwaminifu atendaye akutendee na unipe haki ya imani, kwa sababu ni Yesu anatamani uonekane mbele zake. Siku ya leo si nyingine, shetani ashi. Jamani, inua mkono wako sema ashi. Mwenye imani sema ashi. Yehova atukuzwe. Haleluya. Nini inaendelea? Nieleze haraka.
Ni ukweli vile umesema, kifua changu nimekaa from 2016 ya nikihangaika mpaka sasa bado ninahangaika.
From 2016.
Kuna kitu inakuja inanishika kwa kifua, ikinishika naanza vile tu nabii umesema, ninasugua mwili, ninasugua tu mwili ndio nilale.
Yeah.
Nisiposugua siwezi lala. Alafu naogea chumvi kila siku na kukunywa kila siku.
Okay.
Na sijaibadilika. Bado tunahangaika pa kuanzia 2016 mpaka saa hizi nahangaika.
2016.
Yeah.
2016 ni miaka mingapi sasa hizi? 9.
Miaka 9. Hii ni ya 9 sasa.
9. Mwenye alipata mimba akazaa mtoto akasoma mpaka anaenda kumaliza 8 ama?
Yeah.
Hapana. Nyinyi mlisoma mkamaliza na miaka ngapi? Si ni wale tulisoma tulikuwa tunamaliza na miaka 11. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa ajili ya hili neno limekukujia, njoo piga hapa magoti nikufungulia mtoto huyu ambaye baba ananipa. Eh? Na kwa nini unavurutania katoto na kameisha sana? Piga magoti hapo, amini Yesu. Enza ku Yesu wa Kalvari, haya zuha masai keke, zimbabasi zizye zinene, ziviraboni weruwos, kweli enza ku Yesu wa Kalvari, haya zuha masai keke, zimbabasi zizye zinene, ziviraboni weru, zimbabasi zizya Nyasaye, ziraravisa mioyo cheru, zimbabasi mwami zya Nyasaye, ziviraboni weruwos, kweli khuchenya khuzimbabasi ziraerwa busa khubasubira, bawenyanga khubololwa, sara khu Yesu murunje, kweli zimbabasi zya Nyasaye, zirarabisa mioyo cheru, zimbabasi mwami zya Nyasaye, ziviraboni. Ni neema, ni neema, neema iliyotakasa, ni neema, Yesu ni neema, neema ishindayo kosa, kweli hatuwezi.
Tupataje kutuponya? Tazameni damu ya Yesu, hiyo yafaa kutakasa. Ili ni neema, ni neema, neema iliyotakasa, ni neema, ni neema, neema ishindayo kosa. Inulia mkono kwa jina la Yesu. Ningependa apone, muinulie mkono ukiwa pale. Amini Yesu, fuata masharti ya Jehova na upate kuridazaina shar. Yesu akufungulia njia zako. Baba akufungulia kupanguza machozi ya kila saa. Yesu akuondolee kilio katika maisha yako. Yesu akuondolee maumivu katika mwili wako. Ninakemea hizo nguvu za giza kwa damu ya Yesu. Mishale zote za watoto kukonda na kugonjeka, mishale za magonjwa katika mwili masia, roho zote za kimasai, Baba, magonjwa yaliyoua wengi akakolinaza. Yesu wangu, nami nakataa kwa damu ya Yesu. Havitasimama mbele za dada tena. Vimadukozinarsha vitabolezantaya. Yesu wangu, nakataa na kuvunja mipaka zote za ujanja na ukora. Yesu ambavyo vimesimama mbele zake walio wadhaifu na magonjwa, Yesu apone kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie Rabi. Ya shetani Baba ondoa. Nasema pona kwa jina la Yesu Kristo. Pona kwa damu ya Yesu. Akutende mema, akupe imani ya roho, hautateseka maishani mwako. Neno la Mungu ni ushuhuda juu yako. Neno la Mungu ni ushuhuda kwa mikono yako. Neno la Mungu ni ushuhuda juu yako. Tunaondoa vikao vya shetani, tunabomoa nguvu za giza. Watu walioketi viketi vya makumbusho, watu waliokaa vikao vya harusi, watu waliokaa vikao vya matanga, watu waliosimama wakadai lazima boma hili litaisha, wakahangaisha maji huo, wakahangaisha watoto hawa, nami nakataa kwa jina la Yesu. Hiswa, hiswa. Umeoga na juu na chumvi kila wakati. Leo hii Baba akutembelee. Yesu akutembelee. Simama kwa damu Yesu, enda ukae pale nyuma. Hey, unajua namuombea na mwingine anapiga magoti. Elizabeth wekesa maana. Yesu wa Nazareti ni mwaminifu. Utanieleza habari. Mungu akupe kibali. Yesu Kristo, mpende Mungu wako kwa moyo.
Moyo wako wote mwenzangu.
Dada, Yesu akusaidie, simama. Yesu akusaidie na akupe kibali, na akupe neema ya ushindi, na akupe uongozi wa imani, na akupe neema ya ukombozi. Tuna deni na kusumbua na imekuwa mzigo kwako. Alafu Mungu ananishuhudia kwamba kuna biashara iliyofungwa, ni nyumba ya biashara, biashara iliyofungwa. Hili jambo limekusumbua katika moyo wako, alafu ukiangalia unasema nabii nisaidie, kwa sababu uliponyoka ajali ya kwanza, ajali ya pili ikapita katika familia yenu. Utanieleza mwenyewe jinsi ambavyo ilivyo. Tena kuona ukiwa na dawa lazima umeze ndio ukuwe na amani, ukuwe na amani. Sijaelewa amani ya pressure, amani ya nini ambayo imesimama katika mwili wako. Utaniambia daktari alikwambia nini kwa ajili yako wewe mwenyewe huna amani. Hili jambo limekutesa, alafu kidogo shetani ashindwe kupoteza renaissance, sehemu ya kichwa jinsi ambavyo ilivyo. Unasikia ni kama sometimes inaweza fika usione vizuri, unakosa kuelewa ni kitu gani kinatendeka nao. Yesu anakulilia usiku na mchana. Yesu anakulilia, malaika wake wamesimama wakikulilia. Je, nini inafanyika? Utanieleza kuhusu Ledena, kuhusu mambo ya nini, barua ambazo Baba Yesu ananishuhudia ni kama Barua za advocates, barua za kudai, vitu kama hivyo. Je, kwa nini baba ananipa maono? Na ukiwa pale baba ananishuhudia tu upande wa kichwa na site ya macho ndani ya mwili, alafu lazima utumie dawa. Kwa nini unataka kuingia katika hali utumie hii ndio pona? Ni nini kilichotendeka Yesu Kristo mpaka ikawa ya kwamba ajali itokee? Ajali kutokea, uliiona kwa macho ama uliepuka ama alikuwa ndugu yako? Utanieleza sababu naiona katika familia hii. Shetani na nguvu zake ashinde. Yesu Kristo mwaminifu atenda atende mema. Dada Mwisraeli, haya mambo unayaona ama tungoje yanakuja kesho?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajali, kuna ndugu yangu alipata ajali, akikuwa anafanya kazi huko Nakuru.
Akisija kupata vizuri eh?
Kuna ndugu yangu ule anafuata alipata ajali akakufa.
Alipata ajali. Oho, ehe.
Alafu mimi kuna biashara ingine nilikuwa nimefungua hapo Ngong, karibu Ngong Road hapo. Nikakuwa mgonjwa hata mkono huwa haijikunji. Na mabarua
Kwa sababu Roho Mungu ananishuhudia ajali, alafu akanishuhudia biashara, nyumba biashara inafungwa. Ndani upande wako magonjwa yako ndani ya mwili, ndio sababu yanakuja na affect hivyo, alafu yana affect mwili. Ndio nilitamani uniambie shida gani iko ndani. Leo hii amini Yesu, bora upone, bora uinuliwe na yeye na Yesu Kristo.
ya Yesu.
Mambo ya hizo barua shida yake ni nini?
Barua, kuna barua tunafuata pesa ya babangu. Alikuwa chief. Sasa kuna pesa kwa tunafuata. Sasa walileta kidogo, ingine wakakata, alafu mamangu naye amehuzunika sana katika hilo jambo.
Unataka Mungu afanyie nini machoni pana biashara ambayo Mungu amenishuhudia mambo yako ukiwa pale?
Mambo yangu kuna vile na apply passport alafu inakuja inakataliwa, lakini natamani tu imetoka, Mungu afungue hizo milango, kama ni baraka ziko hapo zipenye.
Baraka zako ni kubwa, lakini mpaka kufunguliwa na moto. Hiyo ni ya kufunguliwa na moto, sababu ninajua chenye kinakusumbua ni ya kufunguliwa na moto, lakini hii nataka kuombea kwa uzima. Na hiyo utailipia. Nataka nikuombee uone uzima wa Yesu, alafu uhakikishe umeombewa utakaso wa moto, njia zako zinapenya. Kwa nini mnaogopa? Fungueni katika sala na sala, yaani muombeni katika sala. Mimi mambo yangu nafanyanga peu, sihitangi mtu atikuja nikuombee private, sijui tujifiche, sijui ndio nikuombee. No, no, nikifunga kitambaa nafunga peu. Mwenye kuongea afanye nini? Bora mimi nimeponya maisha ya
Yangu.
Hata ukiongea na sheria amefunga. Sasa nani atateseka? Si ni wewe? Haleluya. Mimi nafanyanga mambo yangu peupe. Hakuna kitu iko huku naweza kupea, vitu zote ziko hapa. Na kwa sababu viko hapa, nina imani navyo sana. Mkono inafanya nini? 2020. So ifanye.
Huwa hajikunji vizuri tangu 2020.
Amini Yesu. Amini Yesu. Ni nyinyi ndio mngerithi maploti mengi. Ni nyinyi ndio mngerithi utajiri mwingi. Ni nyinyi ndio mngeona mbele. Ni nyinyi ndio mngeona mazuri. Lakini shetani halali mama. Shetani ibilisi halali. Wacha tu wakuweke toba wakusaidie. Mimi nitakupea haya maji. Ukunywe kwa sababu ya uzima wa mwili wako. Na Yesu wangu atatenda, kwa maana yeye ni mtenda haki. Bandu balimba nubuyanzi mwikulu mwami mwikulu bosibararora bukumi ulinjira o bandu balimba nubuyanzi mwikulu mwikulu bosibararora bukumi ulinjira kweli mianda jira vamira chabarombera idhabu oh indobera ibirabayo ulinjira ulinjira kweli mianda jira vamira chabarombera idhabu.
Tenda Mungu wa baraka, ili wa mwanadamu kuteseka katika jina la Yesu. Baba, tenda mema Ridima, ponya mwana wa damu, ponya Yesu, ponya Masia, ponya Rabi, ponya Ridima, pona kwa jina la Yesu, pona kwa damu ya Yesu. Funguliwa, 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 roho ya giza, toka, toka, funguliwa kwa damu ya Yesu. Yaliyo mabaya yatoke ndani mwako, mwili wa mateso utoke ndani mwako. Sheribazae, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa. Roho Bwana, mfungue Baba, toa uchawi ulio ndani, toa uchawi ulio ndani, toa uchawi, toa uchawi wote, toa yote kwa damu ya Yesu. Tarisar, uchawi ulio ndani ya mwili huu, Masia, toka kwa damu ya Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toa yote, toa aina ya uchawi parida kwa damu ya Yesu. Havitasimama vikutesavyo, havitasimama vikuhangaishavyo. Sumu yote itoke, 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 sumu yote itoke. Tarisa paranasha, katika jina la Yesu Kristo. Pona, pona mwili wako kuanzia leo ni hekalu la El Shaddai. Baba, mponya mwili sawa. Mwili wako umeteseka miaka mingi, mikono zake zilirogwa Rabi, lakini uchawi wote umeondoka. Yesu apone kwa rima za Baba, Yesu apone. Sante Baba, apate nguvu, asimama aone neema kwa Yesu, nami nikiomba.
Amen.
Mpatie. Piga pale magoti huko, piga hapo, angalia huko. Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka, nikuandame Bwana wangu, wengine kuepuka. Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka. Kunywa yote, kunywa tu mara moja, wengine kuepuka. Kweli sina tamaa ya mali ya ulimwengu, kweli mimi ni tajiri, kweli ni mrithi wa Mungu. Kweli wajaponisumbua, je, nitakukimbilia? Mashaka, mashaka yote naya, je, nitayavumilia? Ororo yumo ndani yangu, kuna pendo sababu, na kwa haya nashukuru, tunapata yote kwako. Bona sasa, bona, bona sasa, bona sasa, bona sasa, bona sasa, bona mama, bona sasa, bona kwa imani, bona sasa, Baba kwa imani, bona sasa, bona kwa imani, bona sasa, bona kwa imani, bona sasa. Inua hii mkono, inua tu kwa imani, inua juu, inua. Bona kwa imani, bona sasa, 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 bona kwa imani, bona sasa. Umepona katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie. Unajua umepona hiyo. Haki walai. Na hakuna maumivu na hakuna sumu tena. Tusimame.